Acha nikubebee mwanangu. Ah, siogope. Wow, haya, haya. Biscuit. Hamna maji ya kunywa? Kiu saa ingine eh. Biscuit, biscuit eh. Basi au sama juice. Watoto juice. Ah, basi. Asalamu alaykum. Eh bwana, mambo jambo. Vipi salama? Haya bwana. Alaikum salam, mashallah. Nitakwenda. Nitakwenda. Mjukuu wa Sharif Junaid huyu. Mjukuu wa Sharif Junaid. Hadi baiti ya. Asante sana. Asante. Mbona
Hongera sana shehe bwana.
Asante.
Hongera sana bwana.
Asante bwana.
Abasi Mtu wenu eh?
Mtu wetu. Sana sana.
Ah, shukrani.
Tuko pamoja sasa. Haya haya.
Ya bwana.
Asante. Lakini nakuarifuni maulidi ya Mtume. Tutakuwa pamoja. Tutasaidia kugawa wali. Haya haya.
Allah akupe kila la wema na utumikie Uislamu na umma wa Kiislamu. Allah akuongoze bil haqq.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Jina lako nani kwanza kabla wewe?
Naitwa Salum Mahmud Salum.
Salum Mahmud Salum.
Yeah.
Kitu gani kimekufurahisha kwa kaimu shehe wa mkoa?
Nimefurahi kwanza, kitu kilichonifurahisha ni kwamba Allah alikuwa amekuongoza kwa sababu tumempata kiongozi ambaye umeingia, lakini umekuwa na maono makubwa sana, kwa sababu nilifuatilia clip yako moja, hii gari nitapita, nilifuatilia clip yako moja
Ngoja. Malizia.
ulipokuwa na ule unyenyekevu dhidi ya viongozi. Umekuwa mnyenyekevu dhidi ya viongozi, na ile inaonyesha umati Muhammad au umma unatakiwa uwe na subira katika kuyatumikia mambo, na uwe tayari kuwaongoza watu, lakini pia uwe tayari kwa ajili ya kuwasikiliza watu. Uwe tayari kwa ajili ya kuwasikiliza watu.
Inatosha.
Sana.
Barakallahu.
Nimekuja kupata matibabu hapa.
Jana nilikuja mimi na kijana wangu anasoma hapa Mnazi Mmoja, baada ya kupata miwani na kila kitu, ikabidi nimlete kijana wangu
Na huduma mnazionaje?
Tumeziona huduma ziko vizuri na Mungu awafikishe.
Asante sana.
Barakallahu fik.
Jazakumullah khair. Kila mwaka.
Kila mwaka mwezi mfungo kabla ya Rabiul Awwal mfungo 5 Safar.
Rabi al-awwal au Mmechelewa kidogo.
Kwa hivyo mfungo 4 au mfungo 5 tu.
Yes, nilipewa kibali na serikali kwa ajili ya uwanja huu.
Naam.
Tokea tarehe 15, lakini nikaona ni uwache kwa sababu nimeambiwa kuna kazi kubwa inafanyika ya kijamii.
Alhamdulillah.
Congratulations. Haya, hongereni sana.
Nashukuru sana, nashukuru.
Na ndio mambo ya kufanya kwa sababu tusisahau jamii. Jamii inatutazama sisi namna gani tunawatumikia. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana sana, nimefurahi sana. Na alhamdulillah nimekuja kuungana na nyinyi kidogo nione shughuli mbili tatu mnazozifanya for few minutes inshallah.
Tutakutembeza kidogo tu kwa haraka tukuoneshe nini tunachofanya.
Inshallah.
Tunafanya tablighi ya Kiislamu, lakini na tumeweka huduma ya macho, tumeweka huduma ya afya, magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, utoaji wa damu, tunafanya upasuaji, yote hiyo ni Free of charge.
Free of charge. Oh.
Uchangia hata shilingi 5. Na tunatoa rufaa katika hospitali zetu bila malipo.
Baada ya kumuona mtu mgonjwa.
Naam.
Hiyo ilikuwaje kabla ya miaka 3? Tumeanza mwaka jana, miaka 5, hii ni mwaka wa 5. Miaka 3 tulikuwa nafanya macho. Tunaangalia macho kama ana shida ya mtoto wa jicho anafanyiwa operation bure. Mwaka jana tuliona watu kidogo wana hali mbaya na wana magonjwa mengine, tumor, mifupa. Kwa tunaanza mwaka jana tumefanya operation 50 hospitali yetu bure. Na sasa hii naye tumeleta, tunayo hapa super nini wanaita ultrasound tunafanya.
Ultrasound.
Kwa hiyo ukiwa na magonjwa, mwaka jana tulipata 27 operation za mitumbo za wanawake.
Yeah.
Alafu tuliungana na Ocean Road na ni Chelsea Hospital. Wao naye wameleta mashine yao wanapima.
Tezi wanaita dume,
Tezi dume, tezi dume.
Tezi dume na uzazi, nini, mlango wa uzazi.
uzazi
Na
na kansa ya matiti. Kwa hiyo hapa naye wakiona ndio imeanza wanachoma pale pale, kuna mashine ya laser tunatibu hapa.
Kwa hiyo mwaka huu naona
Umeongeza
mmeongeza huduma kutoka kwenye macho mmeingia na matatizo mengine.
mambo mengine ya
Mwenyezi Mungu akubarikini sana.
Sasa ndio tutafundishwa na Mtume, sio bwana, kuwahudumia watu wa
Naam, na maneno Mtume, khairu nnas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni mwenye kuwafaa watu.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio hili jambo, na kullu ma'rufin sadaqa, mmejitayarisha ni jambo la kheri, jambo la kheri, na tunahimizwa sote, na mimi nitashirikiana na nyinyi inshallah katika kuwahudumia jamii, hakuna tatizo inshallah. Sawa, basi niko tayari pia.
Yeah, karibuni, karibuni, karibuni sana.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana Sheikh. Hapa ni IBN TV Africa pamoja na Al-Iqra ambayo inahusika na kuchapisha vitabu vya kidini lakini pia vya kisiasa na vya kijamii kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Na hivi tunavitoa bure kwa hao wenzetu ambao walifika wapate pia na hivi kwenda kujisomea manyumbani mwao. Free kabisa.
Hiki kitabu kimeandikwa vijana na matarajio ya baadaye. Inshallah na mimi sitanipa kidogo.
Asante, karibu shehe. Naitwa Mwalimu Masawe, karibu Wimpers. Tuna shule kuanzia nursery mpaka vyuo, na tuna vyuo ambavyo vina soko. Inamaanisha kwamba kuna kozi ya diagnostic radiography, tuna kozi ya uandishi wa habari na utangazaji, tuna kozi ya ufamasia na tuna kozi ya ualimu. Naomba kipeperushi tumpe shehe wangu hapa. Hali kadhalika tuna nursery schools za international ambazo ni Kibaha Primary School. Hapa kuna nursery.
Watoto wangu watatu wanasoma.
Aha, basi tuletee na wajukuu sasa. Tutawapokea wote, tutasoma kwa pamoja. Sisi tuko vizuri na hiyo kozi ya diagnostic radiography ina mikopo. Kwa hiyo naomba wale wanao wengine hiyo kozi waje waisome.
Haina riba lakini.
Haina riba, unalipa ile ile kawaida.
Haina riba.
Mkopo wa Mama Samia.
Okay.
Watoto wanapata mkopo, wanasoma vizuri bila usumbufu wa aina yoyote.
Okay.
Yes, wakija A3 Institute maelekezo yote watayapata. Kibaha mpakani pale, tupo pale pale.
Nikuulize swali kidogo. Mkopo ule ambao wanachukua labda watoto kuja kusoma ni for how long? Yani ile muda gani unachukua kwamba unalipa?
Aha, anauliza ile mikopo inalipwaje baada ya kuchukua. Anapopata kazi kijana anakata asilimia kadhaa, hata 10 haifiki ya mshahara wake, ambayo hiyo atakuwa analipa kidogo kidogo mpaka utakapoisha.
Aha.
Mimi mwenyewe nimesomesha na mikopo kama hiyo mwaka wangu wa 12, nalipa kidogo kidogo, najua siku nitaimaliza.
Maelezo yote yako?
Maelezo yote hapo, na kuna namba za simu, unaweza kutupigia simu tukakupa maelekezo kwa
Na tuna vijana tunawalea, kama mimi na vijana nawalea katika na vijana nawalea na vijana nawalea, nataka kuwasomesha hizo kozi mbalimbali.
vijana wako.
Kwa hiyo nitakupigieni simu, nitakuteni ofisini inshallah.
Mashallah, shehe wangu, naomba namba yako ya simu, mimi nitaongea na wewe zaidi na zaidi. Naomba tafadhali, tafadhali namba ile kalamu, andika namba ya shehe wangu hapa ili tuweze kuona naye.
Kwa nafasi yangu natoa wito kabisa kwa jamii, tusaidieni watu kuchangia damu. Kusema kweli, hakuna mbadala ila mwanadamu ujitolee kuchangia damu, na mimi nawatakia kila la kheri ambao mnachangia damu. Ya kusalimia kidogo kwanza.
Kamera anapigwa na nani?
Na mimi na insist na mimi natoa kauli yangu kwamba naomba Watanzania wote muwe na mioyo kama hii ya kujitolea kuja kuchangia damu. Hakuna jambo kubwa kama kuchangia damu, kusema kweli. Serikali ina uhitaji mkubwa sana wa damu. Inshallah na tukishirikiana na Wizara ya Afya na Waziri wa Afya, tunaombea dana sana, tunakuombeni dua. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri.
Kisha kwamba kila alichokuwa nacho amekitoa kwa ajili ya Mariam ambaye ni mama yake na Yesu, ambaye ni mama yake na Nabiullahi Isa, yeye alifanya.
Naomba Mike dakika moja kidogo asalimie Sheikh.
Tafadhali Sheikh. Bahati ya kutembelewa katika shughuli zetu Na shekhe wa Waislamu mkoa wa Dar es Salaam. Shekhe wa Waislamu mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nataka kuwasalimia wenzetu kwa pamoja.
Mashallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwanza nimepata taarifa hii ya kuwa ndugu zetu hawa Ithna Asharia wako hapa Mnazi Mmoja kwa ajili ya kushughulika na huduma za kijamii, na mojawapo katika kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni upole, ukarimu na kusaidia watu. Khairun nas anfa'uhum linnas. Hii ni kazi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya kwa kuwashughulikia watu wanyonge na wakubwa na kila aina ya rika. Na mimi nimefurahishwa kuikuta kazi hii, lakini nikwambieni kwamba nitashirikiana na nyinyi katika kazi za huduma za kijamii, kwa sababu ni katika mlengwa wa programu zangu kwamba niingie na huduma za kijamii, tusisahau watu, kwa sababu Mungu katuumba katika level tofauti ya kimaisha. Leo hii nimeambiwa kuna huduma zinatolewa hapa za kimatibabu. Kuna mtu anaumwa lakini anafia nyumbani, uwezo hata wa kwenda kumuona daktari hana. Leo nimeambiwa mmetoa huduma za bure za kumuona daktari ziti
Zaidi ya 1500 na 500.
zaidi ya 1000. Hapana, congratulations sana. Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri, na mmetufundisha kila jambo zuri ni lenye kuigwa na kila jambo baya ni lenye kuachwa na kukemewa. Kwa hiyo hili jambo zuri, jambo zuri inshallah, nimekuja kukutieni moyo na kukutembeleeni, lakini inshallah kwa sababu hivi sasa na program nyingi kidogo, na kukuombeni dua inshallah, mnafanya jambo la kheri, Mungu aendelee kukupeni kheri, na wagonjwa wote nikupeni pole inshallah, Mwenyezi Mungu atakupeni shifa. Washikeni ndugu zetu hawa na inshallah muombee dua, kila anayokufanyia jambo la kheri muombeeni dua. Basi asanteni, napita sana, napita kidogo, inshallah nitarudi na nitarudi siku nyingine. Jazakumullah khair.
Shukran, mashkuri, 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 mashkuri.
Naam.
Hao vijana hao ambao wanahusika na damu hii, kutoa damu, ndio na watu wanapopata matatizo ya damu hao wanasaidia sana.
Okay. Ndio. Jambo. Ndio.
Kwa hivyo walikuwa na wheelchair zao mbili, lakini wanajua kwamba wewe pia ni mtu wa jamii na kwamba wenye mahitaji wanakuja kwako nini.
Thank you.
Kwa hivyo wameamua na wao kujitolea ili kukupa wewe ili uweze kuwagawia wale ambao watakuwa na uhitaji wa vitu kama hivyo.
Inshallah khair. Nimepokea inshallah.
Asante sana.
Asante sana.
Shukuru sana.
Tutazifikisha kwa kweli, watu wanatujia sana, wanahitaji.
Basi tunaanzia na
Asante sana. Asante sana. Nakushukuruni sana.
asante, asante, nashukuru sana.
Okay, chairman.
Tumefurahi kwa kipindi kifupi umeweza kuja. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wewe ni mtu wa watu. Na unajali watu.
Inshallah, asante sana.
Basi tumefurahi kwa kutunga mkono basi.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Asante sana. Shukran.
Jazakumullah.
Jazakallah.
Asante.
Sheikh, asante, atatumia namba yangu atakupa, naomba nitumie namba yako.
Naam. Inshallah khair. Nimefurahi. Asante sana.
Ingia kwa hivi.
Asante sana. Jazakumullah khair. Asalamu alaykum. Eh bwana, bosi. Mambo, jambo. Vipi salama? Haya bwana. Haya vipi jambo? Soma mwana. Haya. Asante sana. Iko wapi ile binti? Kaondoka.